Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum min 'adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kheri nyingi alizotujalia. Miongoni mwazo ni kuweza kukutana tena katika kipindi chetu cha leo, tukizidi kuangalia somo letu la tauhid ambalo ni somo nyeti kabisa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake, na kisha masahaba wakawafundisha waliokuja baada yake, na kisha na sisi hali kadhalika tukawa tumelipata somo hili likiwa linatujulisha jinsi gani ya kutekeleza maamrisho na ibada hizi ambazo Allah tabarak wa taala ametuletea kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Somo hili la tauhidi si geni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni somo ambalo amelifundisha tangu manabii wa mwanzo, kina Nabiullahi Adamu alayhi salam, Nabii Nuhu alayhi salam, wamelifundisha somo hili ya kwamba hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni mtume wa Allah. Kwa hiyo akisema kiashiria na mimi mtume wa Allah, kwa maana anakusudia yule nabii kipindi kile. Kila nabii aliyekuja alikuwa akiwaambia watu wake namna hiyo kwamba jamani, hakuna Mungu mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni mjumbe wa Allah, na mimi ni mjumbe wa Allah. Hivyo hivyo mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anathibitishia hilo, na alhamdulillah na sisi tukawa tumelithibitisha, tunalikubali. Tumo katika kitabu chetu kinachojulikana kama Al-Qaul Mufid fi Adillati Tauhid, yani kauli yenye kujitosheleza katika dalili za tauhid, cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Abdali, na ametuletea maudhui nyingi nzuri sana katika kitabu hiki, na maudhui tulikuwa tunakwenda nayo tangu katika vipindi vyetu vilivyotangulia ilikuwa ni kuzungumzia maratibu dini, yani mipangilio ya dini, kwa maana dini hii ya Uislamu. Akasema ni thalath, yani mipangilio hiko mitatu mikubwa au misingi mitatu mikubwa ya dini hii ya Uislamu. Kwamba ya kwanza, msingi wa kwanza tukasema ni al-Islam, yani Uislamu. Msingi wa pili mkubwa ni al-iman, imani yenyewe, na msingi wa tatu al-ihsan, ni ihsan. Ya kwamba al-Islamu kama tukajua ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumtii, kwa tauhidi na kumtii na kujiweka mbali na ushirikina na ndugu zake ushirikina. Ama al-imanu ni imani, maana yake ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo yake na vitabu vyake na siku ya mwisho na kuamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuona kwa baadaye nini maana ya imani katika kipindi vyetu vinavyokuja baadaye. Kisha nguzo ya msingi wa tatu al-ihsan, nayo vile vile tutakuja kuona ina nguzo moja tu, ni msingi huu una nguzo moja tu, nayo ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, kama wewe humuone basi yeye anakuona. Lakini kwanza tukawa tumeangalia, tunaangalia al-Islam, kwa maana Uislamu ni nini, umejengeka vipi, ndio ambao tulikuwa tunaendelea kuangalia. Tukawa tumeangalia kwamba Uislamu umejengeka katika nguzo tano. Ya kwanza tukasema ni shahada ambayo tumekwisha ielezea. Ya pili tukasema ni swala, kwa maana ndio hiyo ambayo tulikuwa tunakwenda nayo, tumekwenda nayo tukawa tumekwisha ielezea alhamdulillah katika vipindi vilivyotangulia. Kisha tukawa tumeangalia zaka, tukawa tumeigusia na kuielezea kwamba ni darasa kabisa maalum linalohitaji muda mrefu na mzuri waweza kufahamishana, na kwamba ndani yake kuna sadaka inayofanana na zaka, lakini zaka yenyewe ina kiwango maalum, ina muda maalum, ina watu wakati maalum, ina watu maalum wanaokabidhiwa. Isipokuwa kuna sadaka ambayo ni kitu kinachotolewa kwa watu, mtu hata mtu wa kawaida, hata maskini tu wa kawaida akimiliki hata 500 basi anaweza akatoa 100 au hata 50. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni nyepesi, Sio ibada ya kama ilivyo zaka yenyewe ambayo inahitaji mtu awe na mali na kiwango kikubwa cha mali na aitoe kwa masharti na nguzo maalum. Almuhimu, bado wapo watu wengi na ni nguzo ambayo inahitaji ifanyiwe kazi. Watu wengi wana mali na viwango vya zaka lakini hawataki kutekeleza. Hii ni kutokana na kukosa elimu hii ya tauhid. Kwa nini? Amepata wapi hiyo mali asitoe zaka? Basi angejiuliza mtu, angejua ni kwamba hii ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na inanifundisha mimi nitoe katika mali yangu zaka, basi angetoa kuweza kuitakasa ile mali yake. Almuhimu, nguzo ya nne tukawa tumekwenda nayo ambayo ni saumu, tukawa tumegusia ni ibada mashuhuri, imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtekelezaji wake anatakiwa itekeleze kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asifanye ujanja ujanja, asitekeleze katika misingi ambayo ni ya kubabaisha babaisha, la, asimdanganye mtu, kwa sababu ni ibada ya siri. Kwa hiyo si rahisi watu kutambua wewe umekula au hujanywa. Unaweza ukajificha ukala ukanywa, lakini ukatokeza mbele za watu wakakuuliza, ipi shaka saumu ipo? Alhamdulillah ipo. Kumbe mtu huyu kala. Kwa hiyo ni baina yako wewe na mja. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asaumu, Allah anasema asaumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ibada ni ya siri kiasi ambacho mwanadamu wa kawaida hata akiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu hawezi kujua mtu ambaye amekula, labda afahamishwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio anaweza kujua mtu huyu anadanganya. Kwa hiyo ni ibada ambayo iko baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo inatakikana aichunge, aihifadhi. Walhamdulillah, hii mara nyingi inakuwa hala haina zogo kwa Waislamu wengi wanafunga na wanaitekeleza, isipokuwa pengine wapo watu wengine wanafanya siri, wanafanya kujificha kwa watu, lakini mbele kwa watu, lakini sirini huku wanakula au wanafanya maovu mengine ambayo yamekatazwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nguzo ya tano ni haji, yani kufanya ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Maka, Al-Kaaba, kufika katika msikiti mtukufu wa Maka, kufanya tawafu, kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, kukimbia, kutembea kwenda Safa na Marwa, ambazo ni ibada zimefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kunywa maji ya Zamzam na kuja kuchinja, kuja kurusha mawe kumpiga ibilisi katika jamarati. Kuna nguzo zimewekwa, alama zimewekwa maalum na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpiga mawe ibilisi hapo, ikiwa ni ukumbusho jinsi gani Nabiullah Ibrahim alayhi salam alivyokuwa akimfukuza ibilisi ambaye alitaka kuja kumvurugia akida yake, kwamba yeye aliona katika ndoto anamchinja mwanaye Ismaila, na akataka kukusudia kabisa kumchinja kwa sababu anaamini huu ni wahi kutoka kwa Allah. Kwa hiyo akawa amempeleka katika hii sehemu ya kwanza, nguzo ya kwanza ilipokuja kuwekwa au alama ya kwanza ilipokuja kuwekwa, akawa amemfukuza ibilisi huyu, kwamba ibilisi alipokuja anamwambia la, usimchinje mwanao huyu, mwanao ni wa pekee, ni umri ushafikia sasa, unaweza kumtuma sijui na nini. Kwa hiyo vipi unaletewa fikra tu unataka umchinje mwanao? Ibilisi, Nabiullah Ibrahim akajua huyu ni ibilisi anataka kunichafulia imani yangu, akawa anampiga. Kwa hiyo nguzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, hizi zote ibilisi alikuwa anataka kumshawishi Nabiullah Ibrahim asitekeleze amri hiyo ya Allah kupitia katika wahai alikuwa akipewa na Allah. Lakini kufika nguzo ya tatu na akawa amedhamiria kabisa kutaka kumchinja mwanaye huyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea kondoo ambaye akamwambia basi hapana, imethibiti imani yako kwamba ni kweli ulidhamiria kumchinja huyu mwanao, lakini hapana, hivi sasa mchinje huyu mbuzi au huyu kondoo iwe ni sadaka. Kwa hiyo ni ibada imesuniwa, imefaradhishwa hivyo, imekaa namna hiyo kwamba hata kipindi cha Eid al-Adha ni sunna kwa mtu ambaye ana uwezo, anamiliki uwezo wa kumnunua mnyama, amchinje mnyama kuweza kutekeleza mawafikiano ya Nabiullah Ibrahim na yeye, kwa sababu Nabiullah Ibrahim ni baba wa kiimani, ni baba ambaye amekuja na mila ya Uislamu ambayo hiyo ndiyo iliyomo ndani yake manabii wote hawa, kina Nabiullah Musa wa Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine wote wamo katika akida ya mzee wetu Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo ikawa ibada hii ya hija itatekelezwa hivi, na mwisho pengine baada ya jamarati kurusha mawe haya itafikia kipindi cha kunyoa nywele na kuvua hizo ihram, kwamba mtu hapa amemaliza ibada ya hija. Basi maeneo yote haya, ibada yote hii kubwa inafanyika katika hii katika Dhulhijja kuanzia hiyo mwezi 8 na mwezi 9 na kumalizika mwezi 11, 12 na 13, kwamba hichi kipindi chote ni cha ibada za hija, na kwamba inatakiwa mtu atekeleze mafundisho ya ibada hii ya hija kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kwa hiyo mtu asifanye vinginevyo, asifanye kwa matamanio ya nafsi yake, akawa anafanya yale anayojua yeye katika akili yake, la, bali inatakikana atekeleze ibada hii jinsi ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotekeleza, na yeye mwenyewe akawa ameamrisha akisema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya hija. Kama ambavyo vile vile katika masala ya ibada ya swala akasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa maana ya kwamba masahaba ndio ambao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo aliwataka wamuige, na katika kumuiga kwao ina maana watakuja vizazi vyao vitakuja baadaye, inatakiwa wao vile vile wafundishe watoto wao na vijukuu vyao. Kwa hiyo hivyo hivyo ndivyo ilivyorithishwa hii swala ya leo sisi tunavyoiswali, inatakiwa tuiswali kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoswali. Kwa maana hiyo ni kwamba nguzo hii ya tano ya haji al-Bait al-Haram itekelezwe kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoitekeleza. Tusilete mambo ya kishirikina. Kuna watu ambao wanatekeleza ibada hii ya hija, ndani yake wanaingiza ushirikina. Kuna watu wanaweza kuchukua pengine udongo katika maeneo ya makaburi ya Baqi, makaburi ya kaburi Baqi al-Gharqad, ambayo watu wana itikadi pengine udongo huu unaweza kunisaidia au udongo huu unaweza kufanyia mambo ya kishirikina. Kwa hiyo anawafanyia watu masala ya kishirikina kupitia ndani ya udongo huu. Haya yote ni ushirikina ambayo Uislamu umeharamisha. Haifai kuchukua udongo huu, wala utakapofika kwa mfano katika makaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na masahaba zake wakubwa wawili Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma. Mtu mwingine akifika hapa anajaribu kufutafuta zile kuta za Al-Kaaba, halafu anajipaka katika mwili wake akiwa na itikadi anapata baraka fulani. Ukweli huu ni ushirikina. Kinachotakikana ukifika katika makaburi haya, ikiwa ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la hawa masahaba zake wakubwa wawili waliozikwa pamoja na yeye, Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma, na ukifika katika makaburi ya Baqi', inachotakikana wewe ni kuwaombea dua, ni kusema assalamu alaikum daral mu'minin wal muslimin antum sabiquna wa nahnu qadimun yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustaakhirin as'alullaha lana wa lakumul afia wa inna insha Allahu bikum lalahikun. Hii ni dua maalumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisunisha. Kama tunapofanya katika ziara ya makaburi, tuwaombee dua hawa maiti, sio sisi tutoke humo tena tuende kuwaomba kama ambavyo inafanyika katika baadhi ya Waislamu wanafanya ibada za kishirikina makaburini. Kwa hiyo wanapofika kule wanaanza kuwaomba wale maiti katika makaburi. Kwa hiyo hili ni kosa. Kwa hiyo hata kama utafanya ibada ya hija, ukifika katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kumuomba Mtume Muhammad au kumuomba Abubakar au kuwaomba masahaba au Waislamu waliozikwa Baqi. Haya yote ni katika masala ya kishirikina, bali inachotakikana sisi tukizuru makaburi ya hata Waislamu hawa wenzetu huku achilia mbali huko Maka na Madina, kwa maana inatakiwa tuwaombee dua waweze Allah Subhanahu wa Ta'ala waletee kila la kheri, aondolee adhabu za kaburini na ibada yao na maisha yao ya kaburini kule yawe ni yenye kheri na baraka nzuri mpaka tutakapokuja kutana na sisi kukutana na wao. Kwa hiyo inshallah hapo kufikia hapo tutakuwa tumekwisha angalia nguzo hizi za Uislamu au msingi huu wa kwanza wa dini hii, dini yetu hii ni Uislamu. Kwa hiyo tutakuwa tumeishia hapo kwa kuangalia nguzo hii ya Uislamu. Inshallah tutaendelea baada ya muda mfupi, tupate mapumziko kidogo, halafu tutaendelea inshallah kwa kipindi kinachofuata.